Na sasa tukiangazia taarifa ile ya mabadiliko katika baraza la mawaziri ni kwamba mwanahabari wetu Violet Auma alisonga na kuendelea kule katika maeneo anakotoka Echesa ili kujua tu baadhi ya watu katika eneo hilo wanasemaje kuambatana na kufutwa kazi kwa waziri huyo ambaye alihudumu kama waziri wa spoti humu nchini. Hebu tupate kusikia walisemaje.
Asanteni sana kutoka studio, tunakujieni moja kwa moja kutoka hapa mjini Mumias ambapo waziri ambaye amekuwa akishikilia nafasi hiyo Rashid Mohamed anatoka kama ni ngome yake ama kwake nyumbani. Hivyo basi swala la yeye kuachishwa kazi kama waziri wa michezo na tamaduni limezua hisia mseto miongoni mwa wakazi hapa, tukishuhudia vijana wa bodaboda wakifanya maandamano hapa, labda pengine kuonesha kuwa hawajaridhishwa na hilo swala la waziri kuachishwa kazi. Labda pengine badala ya kuandikia mate na wino upo, niungana na mmoja wa vijana wa bodaboda eneo hili, labda pengine wataeleze hisia zao, ni kipi haswa ambacho wanahisi kimetokea na labda pengine wanalichukulia vipi swala hili la waziri kuachishwa kazi. Karibu.
Mimi kama
Utaanza kwa majina, utueleze majina yako, unaitwa nani?
naitwa Jackson Mtobera kutoka Lushea. Mimi ndio secretary wa vijana hapa wa pikipiki hapa Mumias Meema Sacco, na tumekasirika sana. Hata ukiona sura nimekasirika kwa sababu hiki ni kitu ambacho tulikuwa tunajivunia huku Western. Wakubakale wametutendea mabaya, lakini unajua kama walikuwa wanajua kwamba watatupea, walikuwa wanatujaribu, ila wangetupea hiyo kiti. Wanawezaje tupea kiti alafu tena wanatunyang'anya? Tuko na hasira sana na Mungu wa amani akaweze kuwaona. Wamekataa kwenda kushughulikia masuala ya huko, pengine sijui kuna mambo ya wizi huko, watu wanachukua fedha, wamepoteza fedha za wananchi, tunachanga ushuru hapa, wanatumia pesa vibaya. Alafu licha hayo wanakuja tena wanatunyang'anya kiti. Hiyo ni kitu mbaya imefanyika na tumekasirika sana kama watu wa Mumias hapa.
Sawa sawa, hayo ni maoni ya mmoja wa wakazi eneo hili ambaye pia ni mhudumu wa bodaboda. Wanasema kuwa labda pengine yapasa serikali ingezingatia masuala mengine pasi na kuchukua kile kiti kimoja ambacho walikuwa wamepewa eneo hili. Labda pengine niungane na mmoja pia wakazi atueleze majina yake na pengine hisia zake ni zipi.
Asante kabisa. Mimi kwa majina naitwa Namati Wellington, nikiwa mwenyekiti wa vijana hapa Mumias, ambayo ni Mumias East, West na Matungu. Na kwa siku hii imekuwa kwa hakika ni siku mbaya kama mimi kiongozi wa hapa Mumias na kama mwakilishi wa vijana nasema pole sana kwa yale ambayo yametukia. Ninakashifu kitendo hicho, japo ni rais wa taifa amekifanya, lakini mimi kama kiongozi wa hapa Mumias sijakubaliana nacho kabisa. Ningependa kusema kwa hakika vile maneno yametendeka ama vile CS amefutwa kazi Mheshimiwa Rashid ambaye tunamheshimu kama kijana wetu hapa nyumbani, hatujafurahia kabisa. Wa Mheshimiwa Rais, kile ungetusaidia mwanzo kabisa ni ungefufua mashini yetu ya Mumias, ndiposa uchukue hatua ambayo umechukua kuliko kuishia kufuta kijana wetu ambaye kwa hakika tumekuwa tukijivunia, amekuwa tegemezi sana. Japo Mumias imekuwa ikilala, lakini amekuwa akifanya jambo. Sijui ni kwa vile amekuwa akitetea masuala ya Mumias ndiposa umeona na kusumbua kila wakati anabisha kwako ama ni nini? Akili yako wewe ni rais ambaye huu timamu, kitambo ufanye uamuzi, umekuwa ukifanya uamuzi ulio wa busara. Sijui imekuwaje umamkie kijana wetu wa Mumias na kumwambia kazi imeisha. Mashini haijafufuliwa, yeye unamrudisha nyumbani. Mbona? Kwani sisi watu wa Mumias, hii Mumias si Kenya ama ni nini? Ningependa kukuuliza, je, ni handshake imeleta hii maneno, Raila amekuja kukuharibia ama kunaendaje? Sisi tulikuheshimu kwa uamuzi wa handshake, Raila amekuja mpaka anachangia kijana wetu anafutwa. Raila, tufanye nini? Mumias imelala, Rashid ndio huyo unarudi kumlalisha Shibale, sisi hatuna pa kwenda. Unataka tufanye nini? Are we not in Kenya? Nauliza swali hilo tusaidike.
Sawa sawa, hayo ni baadhi tu ya maoni ya wakazi eneo hili, mwenzangu kutoka studio, na labda pengine tutazidi kufuatilia kuwajuza mengi yanayojiri eneo hili, labda pengine na vile vile kuongea na baadhi ya wakazi na vile vile viongozi kuona jinsi labda pengine wanachukulia hili swala la waziri wa michezo na turathi Rashid Mohamed kuachisha kazi hii leo. Kwako studio.
Naam, kutoka Shibale huyo anajulikana kama Violet Auma akiangazia tu baadhi ya maoni ya wakazi katika eneo hilo. Tukisalia katika taarifa hizo ni kwamba tangu kuteuliwa kwake kama waziri wa michezo mwaka jana mwezi Januari tarehe 26, Rashid Echesa amekumbana na msururu wa purukushani na maswali yakielekezewa umahiri wake katika kuongoza wizara hiyo ya michezo, hususan kufuatia stakabadhi zake za kimasomo kutiliwa doa. Hebu tupate ama tutupie macho tu safari yake kama waziri.
I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity.
Tarehe 26 mwezi Januari mwaka 2018, jina la Rashid Echesa liligonga vichwa vya habari baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumteua katika baraza lake la mawaziri kusimamia Wizara ya Michezo. Mwaka huo huo tarehe 9 mwezi Februari saa 8 mchana, aliyekuwa kiongozi wa vijana wa chama cha ODM ukanda wa magharibi mwa Kenya aliwasili katika majengo ya bunge la kitaifa mbele ya kamati ya uteuzi.
Mom and my father were really struggling for the ends to meet, and they were even unable to pay school fees for my siblings, Mr. Speaker, and myself.
Hapa jambo lililotiliwa shaka ni viwango vyake vya elimu.
His Excellency the President and the Deputy President, they have indeed demonstrated to Kenyans that even a son of a peasant in this country can be given a chance to lead his country in the capacity of a cabinet secretary, Mr. Speaker.
Na punde tu alipotajwa kama waziri wa michezo, ikiwa ndiyo mara yake ya kwanza katika utumishi wa umma, wenyeji wa Kakamega walimwandalia karamu ya kumpongeza. Pengine kutaka kumfahamu vyema, Rashid Echesa alizaliwa katika kijiji cha Shivale, eneo bunge la Mumias, kaunti ya Kakamega, akiwa na ndugu 8, babake akiwa muuza makaa, ilhali mamake akiuza ndizi kukimu familia yao. Alilazimika kuacha shule kufuatia ukosefu wa karo na kufanya kibarua katika kampuni ya sukari ya Mumias. Safari yake ya mwaka mmoja, mwezi mmoja na siku 2 kama waziri wa michezo ilikumbwa na atiati si haba. Tarehe 4 mwezi Januari mwaka huu, wanawake waliokisiwa kuwa humu nchini kinyume na sheria walirejeshwa kwao wakidaiwa kuletwa nchini kwa usaidizi wa Rashid Echesa aliyejitetea na kusema walifika kuimarisha tamaduni za mataifa mengine. Na kabla ya koo kumeza punje,
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila kila mahali anaenda, anaita viongozi wa Western Province, anaanza kuwaambia ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hataki Rashid, Rashid ni mtu ya William Ruto. Please Raila, give me a break, I'm not your equal.
na hapo uadui ukazuka. Baadhi ya viongozi wa chama cha ODM wakapandwa na hamaki.
If you don't give an apology within the next 48 hours, mimi nitaanzisha mswada kule bungeni ya impeachment.
Raila ni baba na ni baba wa taifa. Sasa ukianza kwenda kutukana baba, sisi vijana wa baba, we shall deal with you perpendicularly.
Lakini hilo halikumtia kiwewe Echesa, badala yake,
Kama Raila sasa amekuwa ndio appointing authority in this country, I want to dare you, Tinga, wherever you are, come and sack me.
naam, pengine matamshi yake hayo ndiyo yaliyomponza, kwani mapema hii leo Rais Uhuru Kenyatta amefanya mabadiliko ya baraza lake la mawaziri na jina lake likaondolewa kwenye chati ya mawaziri. Hata anakorudi pia sio pema tena, kwani aliibua uhasama na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na seneta wa Bungoma Moses Wetangula.